Ikiwa ni saa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Hii ni Talent Sport. Bwana, tunaambiwa Saido awapa jeuri Yanga. Jeuri gani hiyo? Hebu twende sambamba. Ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema usajili wa mshambuliaji mpya Saido Ntibazonkiza utaongeza hali ya kujiamini katika kikosi chake, hasa safu hiyo ambayo imeonekana kukosa mabao mengi. Naam, wengi tunafahamu kwamba kuna changamoto ya mabao pale Jangwani mpaka wenzao pale upande wa pili kuleta maneno ya unajua tena utani huu. Bwana, kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Na kwamba Kaze amesema alianza kuona mabadiliko kidogo kwenye safu hiyo tangu mechi iliyopita walipocheza na Ruvu Shooting, ambapo aliibuka na ushindi wa bao 2-1. Amesema kuwa mabadiliko hayo alianza kuyaona kwa striker wake Michael Sarpong ambaye alikuwa akifanya kazi vizuri kulingana na majukumu yake. Anasema kuna mabadiliko kidogo ambayo nimeyaona katika safu yangu ya ushambuliaji, hasa kiwango ambacho ameonyesha Sarpong. Amefunga bao la kuongoza na kusababisha lingine la ushindi, lakini ana kazi ya kufanya katika majukumu yake. Kitu ambacho naweza kusema nataka kuona anafanya kazi hiyo ya kufunga mfululizo, sio katika mechi hiyo na Ruvu Shooting tu na nyingine nyingi zilizokuwa mbele yetu. Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri mwenye kiwango bora na mzoefu. Alicheza soka la kimataifa kwa miaka 15 Ulaya, tena kwenye timu kubwa. Tuna imani ni mchezaji ambaye atakuja kuongezea kitu safu ya ushambuliaji, alisema na kuongezea kuwa anasema Ntibazonkiza atatuongezea uzoefu aliokuwa nao pamoja na hali ya kujiamini kwa wachezaji wengine waliokuwa pembeni yake, pamoja na sifa hii aliyonayo ya kuwa kiongozi uwanjani. Kutofunga mabao si kwamba wachezaji waliopo ni wabaya, lakini kuna wakati hali ya kujiamini inapotea. Kumpata mchezaji mwenye uwezo wa kurudisha morali hiyo kama Ntibazonkiza, mambo yanaweza kuwa mazuri na tutabadilika katika tatizo hilo, alisema Kaze. Naam. Bwana Kaze anamwamini Saido Ntibazonkiza kwamba takuja kuwa vizuri zaidi. Hebu tusikilizie mambo yatakuwaje. Naam, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Naam. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia uta turn on notification. Ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote, basi ni vyema ukatufuatilia kule Instagram. Akaunti yetu kumbuka ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Basi kule tunahakikisha tunakuletea habari za michezo na burudani zozote zile zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, halikadhalika vya kitaifa, vya kimataifa. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.